Bila shaka haujambo mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana na kwenda kuzungumza na Mubelwa Bandio. Yeye ni Mtanzania ambaye anaishi nchini Marekani kwa miaka mingi, miongo kadhaa yupo States.
Miwili tu. Miongo miwili tu.
Usibane bana, miaka 20 si mchezo. Si mchezo aisee. Aisee kaka vipi?
Nashukuru Mungu. Yeah. Asante, nashukuru Mungu. Nimefurahi kufika hapa.
Okay.
Nimekuwa wafuatiliaji wakubwa tu wa kazi zenu na unapopata fursa ya kuingia kama hapa unaona mahala sahihi kufika, kwa nikaona nishukuru, na hii kwangu ni fursa ambayo nashukuru pia kuipata.
Sawa sawa. So nafahamu kwamba umekuja una muda gani sasa hivi tangu uje Tanzania?
Hii ni wiki ya tatu sasa.
Wiki ya tatu. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Vipi lakini kwa yule ambaye hakufahamu kabisa, States unakaa mji gani?
Jimbo ni Maryland, mji ni Silver Spring. Maryland, hapa hapa karibu na Washington DC.
Ah.
Wengi wanafahamu zaidi Washington DC kuliko wanavyoifahamu Maryland.
Yeah.
Lakini, yeah.
Lakini ni maeneo jirani.
Ni maeneo jirani kabisa.
Kama hapa Dar tuseme ni na wapi?
Kwa hiyo kwa uhalisia Washington DC sio jimbo, ila ni jiji linalopatikana katikati ya Maryland na Virginia.
Okay.
Kwa hiyo sisi tuko kwenye ile wanasema outskirt, kwenye vitongoji kando ya Washington DC. Lakini kama nilivyosema wengi wanafahamu zaidi Washington DC kuliko jimbo la Maryland.
Washington DC ndio ikulu ilipo, White House.
Yes, ndio ikulu ilipo pale na bunge na yeah, ni mji wa kiutawala zaidi.
Okay. Ni yule wafuasi wa Donald Trump walivyovamia Capitol, yani yuko Washington pia.
Ndio yeah, kwenye jengo la bunge Capitol iko Washington DC.
Kwa serikali kimsingi iko Washington zaidi.
Yes, kwa Washington DC ndio mji wa kiserikali na New York ni mji wa kibiashara.
Okay. Pentagon iko wapi?
Pentagon iko nje kidogo ya Washington DC, ni Virginia. Lakini kama nilivyosema Washington DC yenyewe iko hapo hapo mpakani. Kwa hiyo ukitoka tu Washington DC utakutana na Pentagon.
Okay. Kwa hiyo katika tuseme culture ya burudani na mambo kama hayo, Washington sio sehemu ya kuiwazia kabisa.
Wapo, lakini mji wenyewe ni mdogo sana.
Okay.
Unafahamika zaidi kwa masuala ya politiki kuliko ustaarabu wa masuala ya burudani. Lakini ipo, wana mpaka kama aina yao fulani ya muziki, gogo music ni muziki ambao unapatikana sana au unasemekana sana kuwa na asili ya maeneo yale.
Ah. Oh.
Yeah.
Marekani ni nchi kubwa sana.
Yeah.
How big it is? Yani kwa kutupa picha tu ya majimbo yaliyounganika yale.
Ni kama bara, japo Marekani ya Kaskazini, kwa sababu unajua ni nchi chache tu ambazo ziko katika bara lenyewe la Amerika ya Kaskazini.
Yeah. Yeah.
Lakini Marekani kama nchi kweli ni kubwa, ni pana, kama unavyozungumzia watu milioni karibu 400 na kitu. Kwa hiyo ni nchi kubwa. Ndani ya nchi yenyewe tunatofautiana takriban saa 5. Kwa hiyo saa 5 mpaka 6 kulingana na majira, kama kuna daylight saving au la.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona sehemu ambayo watu wanakula lunch saa 6, mwingine ndo anakuwa anaamka ni saa 12 asubuhi. Kuna upana, na kuna baadhi ya nchi ambazo ziko hivyo, nchi kama Russia na nchi nyingine ambazo ni upana kwa sababu zaidi tofauti ni katika masuala ya longitude. Lakini ni nchi ambayo ni kubwa sana. Unaweza ukashangaa jinsi ambavyo inatawaliwa, lakini hata mfumo wao kidogo uko tofauti. Kwa hiyo wana utawala wao wa kimajimbo, alafu bado unakuja serikali ya shirikisho.
Yeah. Utawala ambao kuna bila shaka kuna majimbo yanatofautiana jinsi mambo yanavyokwenda, labda kuna sheria hii ipo huku, ingine huku haipo.
Yes. Yeah. Yapo baadhi ya mambo ambayo yako ndani ya jimbo husika, na yapo baadhi ya mambo ambayo ni kama vile yanatumika katika swala la shirikisho. Sina kabisa data ya kamili ni yapi yanasimamiwa na nani, lakini baadhi ya sheria, hata masuala ya mauaji, kuna majimbo ukienda utanyongwa. Kuna baadhi ya majimbo yakubaliani, kuna baadhi ya majimbo serikali kuu imesema hivi, lakini wao wanabaki na msimamo wao kwenye masuala kama ya afya, hali ya hewa na nini.
Yeah.
Ndio maana ukienda kwenye majimbo kama California unakuta kuna sheria nyingi sana. Hata ukinunua vitu kutoka Marekani bado utaona pale chini wameandika kwamba kwa sheria za California hiki na hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Unajua, kwa sababu wao wamejitanabaisha kiasi fulani, wamejitanabaisha kwamba wamejikita kwenye labda masuala ya mazingira na vitu tofauti. Kwa hiyo yeah, ni nchi kubwa, utawala wao kidogo uko tofauti. Kuna mengi ambayo tunatofautiana na Marekani kuliko ambavyo yanasemwa ama kuonekana ukiwa upande wa pili wa dunia.
Oh, kama yapi kwa mfano, kuna misconception zipi, mambo gani ambayo tunaongea huku kumbe mnatucheka tu?
Si swala la kucheka unajua, lakini yeah, lakini nafikiri mfumo wenyewe wa maisha jinsi ambavyo uko, watu wengi wametoka wakihusisha tu labda swala la kubadilisha le fedha, lakini gharama, mfumo kamili wa maisha.
Ungejua hawa. Yeah.
Unajua ni kweli inawezekana kuendesha forklift kule ukawa unalipwa I don't know, labda dola 13 kwa saa, ambayo ukiweka kwa huku mtu anaweza kaona kwamba ni hela kubwa sana.
Yeah.
Lakini mfumo wenyewe wa kuipata hiyo kazi, lakini mambo yanayoendana nayo, namna ambavyo utakatwa kodi na vitu vingine, iko tofauti sana, na ndio maana watu wanatengeneza hela sana, lakini hatuna hela. Yeah.
Matumizi ni makubwa.
Matumizi ni makubwa sana kulingana na mahali ulipo.
Okay.
Yani makubwa mno. Kwa hiyo kuwa na kasehemu ambako kana chumba kimoja kwa dola 1500 kwa mwezi sio.
Kwa mfano kama studio hii hapa, chumba kikubwa kama hiki, unaweza ukalipa shilingi ngapi?
Yes. Yeah, kwa biashara nafikiri pale mimi nilipo na sasa hivi ukitaka kuchukua chumba kama hiki ni takriban dola 800 kwa mwezi.
Du.
Yeah.
Hizo ni hela nyingi sana.
Dola 800 kwa mwezi. Kwa nazungumzia moja.
Yaani huyo mtu ambaye analipa hivyo nyumba nzima hapa Dar ni tajiri sana. Nyumba yake hiyo ina vitu vingi sana.
Yeah, kwa hiyo mzunguko wa hela unaruhusu, lakini matumizi pia makubwa sana.
Yeah. Ni makubwa. Makubwa. Okay, so miaka 20 ulienda Marekani kwa ajili ya kusoma ilikuwaje?
Vyote kusoma, kutafuta maisha, ilikuwa tu ni kubadili upepo baada ya kujaribu hapa kiasi, kafika wakati nikaona labda kabla sijakana kila kitu au kusema nimeshindwa, wacha niende upande wa pili. Na kweli nilipofika kule, wazazi wangu walipata kuwa kule. Kwa hiyo kidogo kwa kuna urahisi kidogo, yeah, kwa hiyo kuna urahisi kidogo kuweza kurejea kwenda kujaribu maisha.
Ah, wameishi kule.
Na kweli nikafika pale nikajaribu kama walivyo wengi wetu, tukasema takaa tu miaka michache alafu nirejee. Yeah, miaka inaenda miaka inarudi, tuko kule sasa na familia na watoto, lakini namshukuru Mungu.
Uko kwenye masuala ya anga, swala la ndege na nini nini. Ndio kitu ambacho ulikianza mwanzoni kabisa baada ya masomo ama ilitokea tu huko juu kwa juu?
So masuala ya anga ni mwendelezo wa kile ambacho nimekisoma hapa.
Ah, umesoma nini?
Actually, nisoma fitter mechanics VETA.
Ah.
Yes. Na nitasema kwamba nafikiri heshima kubwa katika utekelezaji wa kazi kule, pamoja na kuongeza ujuzi wao katika kile ninachokifanya, bado nafikiri heshima zaidi ipo katika yale ambayo nilijifunza VETA Dodoma.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwa Dodoma pale nilijifunza fitter mechanics na zaidi benchwork ambayo ilikuwa ni kama mwaka mmoja wa kwanza. Kwa hiyo kule nilipofika, kwanza nikafanya kama watu wengine, nilifanya kazi kidogo ya delivery. Sio kama watu wote, lakini baadhi tumepitia huko. Alafu baada ya hapo nikaingia truck and tractor service, kwa sababu pia pamoja na kusoma fitter mechanics hapa nisoma auto mechanics. Delivery kwangu mimi ilikuwa ni njia nzuri ya kuingia, kwa sababu kwanza iliniwezesha kufanya kazi na watu ambao walikuwa wanafahamu, lakini pili nilipokuwa nafanya delivery, kumbuke kwa sababu unaingia katika sehemu ambayo unataka kufanya kazi katika mfumo ambao pia hauna elimu yake vizuri. Kufanya delivery kwa kama vile ndio njia rahisi zaidi ya kuweza kuingia kwenye ofisi tofauti tofauti na kuweza kunyamua mawili matatu ambao unaweza kusema kwamba oh, labda naweza nikafanya hiki, labda naweza nikafanya hiki. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kufanya katika namna hiyo. Lakini baadaye nikaingia kwenye kiwanda kinachozalisha vipuri vya ndege kama nilivyosema, na ilikuwa ni mwaka 2015, na niko pale nafikiri nimehama ngazi kama mara 4 hivi, lakini ni kati ya kazi ambazo nafurahia sana. Very rewarding.
Okay. Ni kiwanda kinaitwaje chenyewe?
Kinaitwa Eaton Aerospace. Eaton Aerospace. Kwa hiyo tunazalisha sehemu ya vipuri vya ndege za kivita binafsi na za kibiashara.
Okay.
Kwa hiyo ni commercial, military pamoja na yeah, na
Kwa nini unaipenda hii ofisi yako?
naipenda kwa sababu kwanza inakupa kufikirisha.
Yeah.
Mfumo mzima wa uzalishaji wa vipuri vya ndege kwangu mimi uko fascinating.
Yeah.
Unapewa vitu pale, kwa maana kwamba unapewa components zile parts, alafu unapewa mchoro, fixture, wengine wanaita jigs hapa, lakini mchoro zaidi. Unapata training ambayo sasa hivi sasa nimefika sehemu ambayo pia nakuwa na offer training kwa wale wanaokuja, lakini ukweli wa kwamba naweza nikapewa vipande vipande vya vyuma, alafu baadaye nikaja baada ya siku moja au baada ya siku mbili nikawa nimekamata part ambayo najua kabisa hii ni part nzuri, inapita test nyingi sana kabla ya kuingia kwenye ndege na kuhakikishia kwamba okay, hii inakwenda kuruka. Kwangu mimi ni kati ya vitu ambavyo napenda sana. Sikuwahi kuwa mpenzi wa, nakumbuka wakati tuko VETA niliwaambia sitosoma umeme, mambo ya kuniambia kwamba kuna amperage 200 zinapita na sizioni.
Yeah.
Mimi ni mtu wa physical kidogo, unajua. Kwa hiyo kati ya kazi tamu sana, very challenging wakati mwingine. Sisi kule hata kuna kitu kwenye manufacturing wanaita tolerance, ni kama permissible error, yani kiasi ambacho unaruhusiwa kukosea.
Yeah.
Kwa hiyo tutengenezee hii part, ikizidi sana iwe kiasi fulani, ikipungua sana iwe kiasi fulani, lakini hata ile yenyewe ni 30 thousandths of an inch, yani 0.003, ambao ni kama 0.38 ya milimita.
Ndio unaruhusiwa kuwa na kosa pale, na unachomelea zile parts kuziweka pamoja, unakata. Na wakati mwingine ni piece nyingi, unaweza kukuta unachomelea vitu 30 ili kupata part moja.
Ah.
Lakini kuna mfumo wa kuwezesha wewe kuhakikisha kwamba unatengeneza kitu ambacho kiko sahihi. Na mbali na hapo, mimi unajua ni mpenzi sana masuala ya anga, nayafuatilia kweli kweli. Sijawahi kupenda kufly, lakini nafuatilia sana masuala ya anga na nakwenda vizuri. Yeah.
Okay. So Bandio pale ukimkuta ofisini, kazini, ukoje? Tunakuona unafanya nini?
Utaniona kwa sasa hivi, utaniona na pamoja na mambo mengine ninasimamia kitengo cha uchomeleaji. Kwa hiyo Eaton Aerospace ina vitengo kama vitatu. Kuna ambao wanashughulika na masuala ya ukerezaji na nini ambao ni turning au wapo kule. Sisi tuko kwenye inaitwa tungsten inert gas welding. Kwa hiyo ni masuala ya wanaita TIG welding, lakini katika ngazi ya upande wa ndege. Kwa hiyo utanikuta pale kwa sababu sasa mimi ni team leader, ni kama floor leader pale. Kwa hiyo ukinikuta nikiwa pale, kama sina mtu wa kumtrain, ambao sasa hivi wako watu wengi wapya, kama sina usimamizi wa nini kinatakiwa kitoke kutokana na on time delivery, basi nami utanikuta niko kwenye weld booth ninachomelea. Kati ya kazi ambazo nimekuwa nikizifanya nafikiri tangu 2008 hivi nikiwa nachomelea, lakini sasa hivi nimefika sehemu ambayo sasa unasimamia kila kitu. Distribution ya kazi, on time delivery, lakini kama kwenye shop pia uko responsible na safety ya wale watu ambao wanafanya pale, na yeah, kuhakikisha kwamba vibe iko sawa. Unajua, yeah, watu kwangu pale team naiona kama vile team yenyewe ni mashine.
Okay.
Kwa hiyo wakiwa hawako poa, uzalishaji hauko poa. Tofauti na upande wa pili ambao wao ni mashine. Unaweza ukawa unaumwa kichwa, ukienda ukibonyeza tu mashine inakutolea kitu vile vile.
Ah.
Yeah.
Na watu unaongoza ni watu aina gani? Mataifa gani?
Tofauti sana kati ya sehemu ambazo ziko very diversified. Sio tu tofauti na tofauti, tuko diversified, tuko na tofauti ya umri, ya uzoefu wa kazi na watu wenyewe naoongoza.
Ah.
Lakini wakati naingia, nafikiri wakati naingia katika kile kiwanda, naamini nilikuwa ni kama vile ni mtu pekee kutoka kusini mwa jangwa la Sahara. Sikumbuki kama kwa kuna mtu mwingine. Lakini sasa hivi tumewavuta vuta, wapo baadhi ya watu, mmoja kiongozi upande wa pili ambao pia anasaidia naye ni kutoka Rwanda.
Ah.
Huku nimepata engineer ambaye welding engineer ameanza hivi majuzi, anatokea Kenya. Kwa hiyo hata watu wa Afrika Mashariki sasa hivi tupo, ukifika wakati wa break au sasa hivi ni jambo la kawaida tu kwenye floor ukatukuta tunaongea Kiswahili kwa sababu sasa hivi tuko watatu ambao tunaweza kuzungumza Kiswahili.
Ah, ah. Okay.
Lakini pale kuna watu ambao wako pale kwa miaka 25, 30, wamechomelea kwa zaidi ya miaka 40, nani wa Marekani, tuna Wahindi, tuna watu kutoka, mmoja ametire alikuwa kutoka Laos, very diversified. Yeah.
Na mchango wenu unachukuliwaje? Unahisi kwamba ninyi na wenye ngozi tofauti mnachukuliwa sawa kwa maana ya uwezo wenu?
Jibu halisi ni hapana.
Ah.
Na jibu la kwangu mimi ni I really don't care.
Okay.
Unajua, eh? Kuna baadhi ya watu wako hivyo, na pengine labda sijui ni imani kidogo za kirasta, unakuwa tu unakula peace, unaachana na yeah, unaangalia, tunaambia kwamba kwa kile ambacho hakiniathiri moja kwa moja, I really don't care.
Hujali.
Lakini kuna namna fulani ambayo hata mwenyewe ukiwepo unaweza ukahisi kwamba kuna baadhi ya vitu vinatendeka kwa sababu ni mimi, na hivi vitafanyika katika namna ya kukera zaidi. Wakati mwingine ni vitu kama promotions, unajua, pale ambapo unaweza ukajihisi kwamba kuna wakati kulingana na bosi, na hii niseme kwa sababu sio sera ya kiwanda, lakini wapo baadhi ya mabosi ambao unahisi kabisa kwamba hivi vitu kidogo vinawasumbua, kwa hiyo bado wanaamini katika ile dhana kwamba lazima awe mtu wa namna fulani, afanye vitu fulani, lazima uprove uwezo wako.
Ah. Okay. Yeah.
Na nashukuru Mungu, kadri unavyozidi kwenda, kuna nyakati zinafika unagundua kwamba tunamhitaji mtu fulani au tunamkosa mtu fulani, na hiyo inatujengea heshima pia.
So promotion unazipata lakini upande wako.
Promotion zimekuja, si zote zimekuja kwa namna rahisi, lakini kama nilivyosema, kama ni kitu ambacho ninakistahili, siwezi kukiomba.
Ah. Yeah.
Unajua, sitakwenda kukiomba, nitakwenda kukitaka. Yani na hii imenitokea mara kadhaa. Nikaenda mpaka kwa mkuu nikamwambia, sikiliza, majukumu yangu yanasema natakiwa nifanye hiki na hiki na hiki. Kwa mujibu wa rekodi zangu nafanya vitu vyote. Sasa nataka uniambie ni nini ninastahili kufanya ili mshahara wangu uwe pale ninapostahili kuwa. At this point simuombi, namwambia kwamba umesema nikifanya hivi range yangu mshahara ni kuanzia dola kadhaa mpaka dola kadhaa, ninafanya 100% ya hivi na vitu vingine vyote, kwa nini sipo hapa?
Yeah.
Kwa hiyo Zipo nyakati ambazo tumekwenda back and forth, yeah, tumepelekana, lakini unajua kila wajibu unakuja na haki. Nikishatimiza wajibu wangu nategemea haki ya aina fulani. Ni namna tu unavyo approach na kwenda kuiomba, lakini bado tunaendelea kuzipigania.
Kwa hiyo sayansi kubwa kiasi gani ipo kwenye kiwanda unachofanya ambacho kitu ambacho huku hatuwezi kufanya?
Kitu ambacho huko hatuwezi kufanya nafikiri zaidi ipo katika swala zima la mfumo. Kwa mfano, vitu ambavyo tunachomelea sisi tunachomelea ni parts za ndege nyembamba sana, kwa maana ya kwamba ya upana wake nafikiri ni kama size ya hii stand microphone, ndio kitu ambacho tunakichomelea.
Aha. Okay.
Lakini unapokuwa ukichomelea kile kitu, kwa sababu itakuwa kwenye ndege kule juu, hawataki kuwe na oxygen yoyote katika eneo hili. Kwa katika hali ya kawaida mimi na wewe tunajua kwamba lazima tuwe na oxygen kwa sababu ndio ambayo tunaivuta.
Yeah.
Lakini zimetengenezwa vifaa ambavyo vitaondoa oxygen kwa wakati ule unachomelea katika eneo husika. Kwa hiyo utakapokuwa unachomelea hapa kunahitajika kusiwe na oxygen. Kwa hiyo ile inayotumika ni hewa ya argon ambayo pia inakuwa pumped kutoka nje.
Ah.
Kwa tayari kuna ule mfumo wa kuhakikisha kwamba kuna hewa ya kutosha ya argon ili utakapokuwa una pump, kwa sababu wao wanasema kwamba kama kutoka kuna oxygen ikienda ikipata unyevu ndio masuala ya oxidation, kutakuwa kuna kutu na vitu vingine.
Yeah.
Kwa mimi naona ni teknolojia ya kwanza, lakini pia kuna swala namna ambavyo wanaweka rekodi zao. Ile ni kati ya vitu vikubwa sana. Yaani kuna kipindi nafikiri ilitokea kaajali fulani hivi, lakini ndani ya dakika 2 tulishajua kila ambaye alihusika katika kugusa ile part.
Ah.
Halikuwa kosa letu, lakini katika dhana tu ya kujihami tu kuingiza zile namba in 2 minutes, na ile inakaa, rekodi zinatunzwa mpaka nafikiri miaka kama 20 hivi.
Yeah.
Kwa unaweza ukaona kwamba wao tayari wako na mfumo wa hivyo. Lakini pia baadhi ya parts ambazo tunazitengeneza, na kuna wakati tulikuwa tunatengeneza parts nyingi sana na za ghali. Kuna kipindi tulikuwa tunatengeneza parts kwa ajili ya ndege za Airbus A350 extra wide body. Zile parts ni za casting. Kwa mkishamaliza kuzichomelea na kila kitu, zinatakiwa ziende zikawekwe kwenye oven. Zinakuwa baked for 24 hours. Lakini wakisha washa ile mitambo kwa saa 24 lazima kuwe na umeme consistent. Kwa hiyo kuna wakati ambao umeme ukatika kwa dakika 5, ina maana mzigo wote ulio kwenye oven ile ni hasara. Sasa ile nayo huwa ni changamoto. Kwa umeme wetu huku unaweza kuona kwamba ingeweza kuwa changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo miundombinu ya kufanya kazi imekuwa mkubwa, lakini pia kuna miundombinu ya maji taka. Namna ambavyo yale maji ambayo yanatumika kupoza mashine yanavyorejeshwa ili yaweze kwenda kusafishwa upya na kuweza kurejeshwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa nchi ya watu milioni mia ngapi, 400 labda na kitu, ingekuwa ngumu kutegemea maji mapya kila wakati. Kwa hiyo recycling pia inafanyika sana. Kwa hiyo maji ya bafuni, maji ya wapi yote yanarudi, yanasafishwa, yanarudi tena, tunaoshea vyombo, tunakunywa, tunafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo nafikiri kwamba vinaweza vikachukua muda kwa sababu ni mambo ya kimiundombinu zaidi kuliko kuwafundisha watu. Kwa sababu baadhi ya watu ambao tumewafundisha hata hakuwa na idea nini tunafanya. Hiyo imekuwa rahisi zaidi. Ila mfumo wa upande wa pili sasa kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa na masuala ya safety, wenzetu wale watu wa OSHA.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo naweza kusema kwamba mfumo zaidi ya teknolojia ambavyo wako mbele kutuzidi.
Umeniambia kwamba anga, masuala ya anga ni kitu ambacho kinakushangaza sana.
Yeah, anafuatilia kiasi chake. Yeah.
Tumefikia wapi sasa hivi? Vitu gani vya kushangaza sana kupitia kiwanda unachofanya, lakini pia kufuatilia masuala ya anga? Nimeona Elon Musk juzi ka paisha hiyo roketi yake, lakini ndio hivyo imelipuka, lakini wao walikuwa wanashangilia tu.
Yeah.
Elon Musk anafanya nini zaidi kwenye area yenu cha ajabu?
Nafikiri kwa hiyo mwanzo tulikuwa tuna marocket. Miaka ya nyuma kabisa nafikiri moja kati ya, sio moja kati, bado nitaamini kwamba ni interview bora zaidi nilipata kufanya, kwa maana ya kwamba mimi kukaa kumhoji mtu alafu nikahisi kwamba nimenufaika pengine.
Yeah.
Ile ni interview, unajua kuna interview unaifanya wewe mwenyewe unasema kwamba hata nisipopata msikilizaji, hii ilikuwa yenyewe, unajua mimi mwenyewe yale niliyojifunza.
Yeah. Ehe.
Kwa nilifanya interview na astronaut mmoja, Dr. Donald Johnson, Donald Joseph, yes, ni Marekani, na amekwenda kwenye space mara 4.
Ni Marekani. Du.
Na hiyo ilikuwa ni kabla ya kuwepo kwa International Space Station.
Okay.
Mara tatu kati ya hizo alienda na Columbia. Kwa hiyo akaanza kuelezea namna ambavyo zamani walikuwa wakifanya utafiti kule kwa kutumia space shuttle. Wakienda juu, inazimwa, inazunguka maili 5 kwa sekunde, 18,000 miles per hour, maili 5 kwa sekunde. Wangefanya kila kitu, baadaye watawasha kulingana na wanakojua wao, itageuza, itashuka. Mambo yalikuwa hivyo. Baadaye likaja likajengwa International Space Station ambazo tunafikiri kwamba miaka 7 ijayo itabidi iharibiwe kwa sababu tayari imeshakuwa kuukuu na wanaanza kufikiria kitu kingine.
Ah.
Lakini wakati huo huo kulikuwa kuna gharama kubwa sana za kutumia space shuttle. Elon Musk akaja na rocket ambazo ni reusable, ambazo sasa hivi anazitumia kwa ajili ya kwenda kule, ambazo sasa ni Dragons. Amefanya majaribio mengi sana, na nafikiri ndio maana hata hii ya juzi watu walikuwa wakishangilia kwa sababu kama wanajua nini kimetokea na wapi, au pengine walikuwa wametabiri, kwao inakuwa ni namna fulani ya ushindi kwa sababu wamesha eliminate hilo tatizo.
Yeah.
Unajua Thomas Edison yule mgunduzi wa zamani aligundua bulb, nafikiri alipata kusema kwamba alifanya mazoezi mengi sana kabla hajagundua bulb, na alivyomwambia kwamba ulikuwa unajifeel vipi ulipokuwa una fail mara zote, akasema hapana, sikufeli katika majaribio, ila nilifaulu kujua njia ambazo hazitonipa nilichokuwa nakitaka.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana wale watu wakati mwingine failure kwao ni mashangilio kwa namna hiyo. Lakini Elon amekuja amebadilisha namna nyingi sana.
Ah.
Matumizi yenyewe ya rocket, au ukiangalia rocket zenyewe ambazo zinatumika, vile vichwa vya Dragon ambavyo vinakwenda kule juu, unajua karibu kila kitu ni touch screen, wamefanya imekuwa a little bit light. Hakutokuwa na kitu chenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo kama ambavyo ilikuwa space shuttle, lakini dunia imebadilika hivi sasa, unajua. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu ma touch screen, makamera, manini, kila kitu, na kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika katika masuala ya anga ambayo yanashangaza kila siku, katika ndege zenyewe za kawaida, whether ni propeller au jet, lakini pia mpaka katika hizo rockets kama ambazo anarusha Elon Musk.
Kwa hiyo NASA sasa hivi wamemcontract yeye. Kuna vitu ambao hawawezi vifanya bila shaka au
Nafikiri ni swala la pia ni swala la gharama.
ah.
Ni swala la gharama. NASA wana vitu vingi sana ambavyo wana vitu vingi ambavyo wanafanya, wanavyovisimamia, wanavyoviangalia, uchunguzi ambao unakuwa ukiendelea. Na kwa wakati ule pia walikuwa responsible hata katika swala la kuwasafirisha watu na kurudi. Kuna wakati ambao unafika una subcontract baadhi ya vitu as long as imekubaliana kwamba vitafika pale.
Yeah.
Kwa hiyo wao wame focus katika kile ambacho naamini wanatakiwa kufanya the best. Vitu vingine vyote wamempatia Elon, na nafikiri na sio peke yake, nafikiri Boeing pia nao walikuwa wanaandaa vitu vingine. Kuna baadhi ya makampuni ambayo nayo yanakuja na kuna kama mbio fulani za kutengeneza hizi space shuttle ama spacecraft kwa ajili ya safari mbalimbali, ikiwemo kwenda Mars, kwenda kwenye moon na vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri NASA waliamua kujiondoa katika upande wa usafiri na usafirishaji.
Ah.
Kuna kipindi tulikuwa tunatumia Soyuz rockets kutoka Russia ambazo zilikuwa zinawapeleka. Kwa hiyo kuna kipindi wa Marekani wenyewe walikuwa wanakwenda Russia, wanaingia kwenye Soyuz rockets zinakwenda juu. Lakini sasa hivi naona wameamua kufocus tu katika yale wanayofanya masuala ya kiuchunguzi. Usafirishaji wame subcontract kwa watu wengine.
Mm-hmm.
Yeah.
Na vipi Marekani? Umesema pia kwenye kampuni, kwenye kiwanda chako mnatengeneza vipuri vile vile ndege za kijeshi za Marekani. Jeshi likoje kwa maajabu, wana maajabu gani kwa maana ya mambo yao ya angani?
Jeshi boss liko mbele sana.
Eh? Liko mbele sana.
Jeshi liko mbele sana sana.
Yeah.
Na nafikiri tunajua machache sana, au wakati sisi tunakuja kuyajua yale ambayo tunafikiri tunastahili kujua, wenzetu wanakuwa wako mbali sana.
Yeah. Sure.
Baadhi ya teknolojia ambazo wao wako nazo ni za mbele mno kuliko ambavyo sisi tunaweza tukafikiria.
Mm.
Wao of course jeshi la Marekani ndio ambao kwa mfano kwenye masuala ya GPS, GPS inamilikiwa na jeshi la Marekani. Unajua.
Ni product yao.
Yes, ni kama mali yao, nafikiri kama sijui tunaweza kusema kama copyright, lakini pamoja na mali yao. Kwa hiyo ukigoogle pale GPS watakwambia iko chini ya jeshi lao.
Yeah.
Lakini teknolojia yao ambapo imefikia wako mbele sana, na bado naamini kama vile wao jeshi huwa wako ahead kuliko sisi raia katika masuala ya teknolojia, kwa sababu vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika namna ya kiuchunguzi, unapokuja kusikia kwamba wameshafanya kitu fulani
Mm.
ridiculous. Unajua vingi vinafanyika katika namna za siri. Kama umefuatilia namna alivyomfanyia Osama bin Laden, yeah, mabadiliko aliyofanya katika zile ndege.
Yeah.
Lakini pia kuna vitu vingi sasa hivi. Mwaka jana nafikiri au ulikuwa mwaka huu mwanzoni, wamezindua tena ndege nyingine stealth bomber, ambayo na yenyewe ni hatari sana. Tulikuwa tukifikiria tu labda B-52 au kwa kuna baadhi ya bomba ambazo tulikuwa tukifikiri kwamba ndio bora zaidi, lakini kiteknolojia wako mbali. Ni kwamba tu mengi ya taarifa zao ziko classified mpaka kama hivi kijana alikuja akavujisha baadhi, lakini
Yule kijana amefanya madhara makubwa kwa alichokivujisha.
yeah.
Na watamshughulikia bila shaka kwa kiasi kikubwa, au watambeba beba tu, watamwachia.
Inategemea pia hivi vitu vinakwenda na msimu, siasa lazima zitaingia.
Okay.
Alichofanya ni kikubwa. Habari zikivuja zimevuja. Uliona damage control ilikuwa inafanya na Ikulu, ile ilikuwa ni dalili kwamba walikuwa caught off guard na kile ambacho kilitokea.
Yeah. Mm-hmm.
Hatujajua exactly, mimi binafsi at least sijaweza kufuatilia kwa sababu nimekuwa nikiendelea na mitikasi niliyoleta hapa, lakini Sijajua kwa nini hasa aliweza kufanya vile au ni vipi hasa ilitokea, sina uhakika, lakini kama zimevuja zitatoa baadhi ya taarifa marafiki na maadui wanazitumia kwa namna tofauti.
Yeah.
Umesikia moja kati ya taarifa namna ambavyo Marekani walikuwa wakimfikiria katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Unajua kwamba baadhi ya conversation zao kumuhusu zinavuja, na wakati mwingine sio sana zile ambazo yeye alikuwa akiamini au akipewa publicly.
Ah.
Kwa hiyo anakuja kugundua kuna kaunafiki fulani hivi amazing nyuma kwa nyuma kanaendelea kunihusu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo zile zinakuwepo nyingi, na ndio maana White House walikuwa wakifanya damage control, kwa sababu kwa marafiki na maadui zile taarifa zinadhihirisha baadhi ya mazungumzo ambayo yanakuwa yanaendelea behind the scene.
Okay.
Yep.
Tuongee kuhusiana na geopolitics kidogo. Juzi hapa nifanya makala kuhusiana na namna ambavyo Brazil na China wamejiunga kufanya biashara kutumia currency yao wenyewe, lakini tumekuwa tukiona hizi nchi mbili mbili zikifanya biashara aina hiyo na vita ya Russia na vitu kama hivyo. So watu wanaongea kwamba pengine dola inaenda kuanguka. Ni kitu ambacho nadhani kitatokea kwa urahisi kwamba itafika sehemu dola itakuwa ni senti ya kawaida kabisa.
Silioni hilo.
Ulioni?
No, silioni. Silioni hilo yeah.
Watanzania wengi wanaamini kabisa kwamba Marekani inaenda kuanguka huko.
Ni yeah, wengi wanaamini hivyo, na nafikiri kweli, na mimi ningekuwa sijawa mfuatiliaji sana wa yale ambayo huwa wanayafanya behind the scene, ningefikiri hivyo, lakini wenzetu wanajipanga sana.
Okay.
Tunachokiwaza sisi, upo uwezekano kwamba wako mbele sana, wanakutana na changamoto ndio, na wanayopanga wao na wenzao pia wanapanga ndio, lakini silioni hilo likitokea katika namna ambavyo wengi tunakuwa tukifikiria. Itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana kufikia pale ambapo watu wanaamini kwamba ipo. Inaweza ikatetereka, absolutely, lakini kuporomoka nitakuja hapa kusema kwamba nilikosea kama hiyo itatokea, lakini silioni kwa kweli.
Okay. Unadhani kwa nini? Kwa nini Marekani itaendelea kuwa nchi hii yenye nguvu sana?
Inaweza isiwe nchi yenye nguvu kama ilivyo hivi sasa, na nafikiri kuna baadhi ya mambo ambayo pia tuna sijisema kwamba tuna overcredit au tunaiangalia Marekani katika namna nyingine.
Yeah.
Vipo baadhi ya vitu ambavyo viko bora kwingine kuliko Marekani, lakini labda Marekani wanaitangaza zaidi, au Marekani unaweza kujikuta ni kama baadhi ya nini niseme, kama vile washa set ka standard fulani ambako unajua ni kama ambavyo leo hii mtu anaweza akawa anaenda kwenye kituo chochote cha kununua mafuta akasema anaenda Shell kwa sababu tu ya namna ambavyo ilishakuwa brand ya aina fulani.
Yeah. Ama Pampers.
Yeah, nampalisha Pampers yeah, lakini yani tayari imekuwa ni kama brand fulani.
Namvalisha Pampers wakati ni diaper ile. Yeah. Yes.
Ndicho ambacho nakiona kwao. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiangalia watu wanavichukulia tu juu juu, labda kwenye masuala ya majeshi, kwenye masuala, kuna mambo mengi ambayo Marekani kweli si kinara, hata kwenye masuala ya demokrasia.
Yeah.
Siamini kama katika demokrasia walionayo Marekani, lakini bado kuna mtu ukimuuliza atakwambia kwamba demokrasia zaidi ipo Marekani, umeelewa? Lakini sivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri Marekani si kinara katika mambo mengi kama ambavyo tunaaminishwa, lakini kwa sababu tunachukua propaganda nyingi kutoka upande wao ama upande wa magharibi, nafikiri ndio maana ziko hivyo.
Kwa nini inakuwaga sasa hivi kwa mfano, mara nyingi sana hata tukiripoti story yoyote, kwa mfano Russia na Ukraine, CNN, CBBC, si wapi, habari yoyote ile watu hawaamini, nasema propaganda hii, lakini ule upande mwingine ni story ya ukweli. Hiyo haikushangazi kusikia hivyo? Na ni kweli propaganda ni kubwa kiasi hicho ambacho Marekani inacheza?
No. Yeah. Katika vita propaganda ni sehemu ya ni sehemu ya mkakati na watu watashinda tu katika hilo, lakini nafikiri labda ni kwa sababu naweza nikasema nafikiri ni kama dhana ya underdogs.
Okay.
Unajua kama Russia ameonekana kama vile underdogs, kama vile anaonewa sana na mambo kama hayo. Kwa hiyo watu wanaichukulia katika mtazamo huo tu kwa sababu ya yale yanayoendelea. Kuna propaganda upande wao? Yes, big time. Kuna propaganda upande wa Ukraine? Absolutely. Zipo nyingi sana. Lakini tu swala ni kwamba watu wamefikia stage ambayo wameona namna ambavyo naweza nikasema kwamba propaganda za kutoka Marekani zimekuwa wazi zaidi kwa sababu zinachukuliwa zaidi. Nalaumu pia vyombo vyetu ama sisi wenyewe hapa, kwa sababu Tumekuwa wafupi sana ama wavivu sana wa kujaribu kubalance story. Kwa nyingi zimekuja kuwa countered kwa sababu hiyo kwamba mtu zinatoka zinatoka zinatoka, lakini sababu sisi tunachukua na kuchuja asilimia kubwa, huwa hawataki hata kuangalia kutoka upande wa pili. Hiyo pia inaleta changamoto. Na ilikuwa hivi hata kipindi cha, nafikiri wakati mimi nimeanza ile vita ya Marekani na Iraq, ndio nilikuwa nimeanza kazi Times FM. Ilikuwa ni kati ya changamoto ambazo tulikuwa nazo. Ilikuwa nikifikia hatua kwamba ili niweze kubalance story nilikuwa ni lazima nichukue kutoka upande huu na kisha nichukue kutoka upande huu. Na kuna wakati itakupa mambo mawili, ama itakupa uhalisia wa ile story unayokwenda kuicover, au utazikuta ziko pande mbili tofauti, two opposite, mpaka wewe mwenyewe unaweza hata kuogopa kuicover. Yani inakushtua kwamba story hii imezungumziwa hivi upande huu, imezungumziwa hivi upande huu, yani vitu viwili tofauti. Hiyo at least inakupa option ya kutambua kwamba labda ni dig zaidi niweze kuipata, kwa sababu unajua kama ningecover tu kwa source hii ningeonekana nimelemea huku, au ungekuwa ni uongo zaidi wa huku na upande ungekuwa ni uongo zaidi wa huku. Kwa hiyo watu naona wanaamini hivyo kwa sababu ya kidogo inaweza kuwa ni historia ambayo ilipata kuwepo, lakini hakuna ubishi.
Okay.
Wale jamaa wanapiga propaganda sana.
Marekani.
Yeah, wanazijua. Ndio zinawafanya wawe mahala walipo.
Wanajua figisu figisu.
Yeah. Na katika mambo mengi tu, sio vita, sio tu politics, lakini hata katika maisha ya kawaida.
Okay. Okay.
Unajua wamefikia sehemu ya kuaminisha kwamba kitokacho kwao ndicho bora.
Okay. Well, katika kitu ambacho mpaka sasa hivi najiuliza na kinanishangaza ni ile tu nia ya Donald Trump kutaka kugombea tena kuwa rais wa Marekani.
Yeah.
Yaani kwa kawaida sisi Kitanzania huwezi hata kufikiria kwamba why unafikiria kurejea tena kugombea. Uwezekano upo, lakini pia makesi ya juzi yaliyokuja kule ikoje? Kuna huo uwezekano kwamba labda ikatokea akarejea tena akawa rais wa Marekani?
Yeah, upo uwezekano.
Ah.
Upo uwezekano wa kutokea. Siasa za Marekani ni nzuri, lakini pia ni za obvious sana.
Yeah.
Na kulingana na nini kinaendelea, kama nilivyosema kwa Donald Trump, hizi kesi sidhani kama zitamzuia kugombea.
Okay.
Zinaweza zikamchafua, lakini kuchafuka kwake pia kutategemea anagombea dhidi ya nani. Joe Biden ameshatangaza kwamba naye anarejea kwenye kinyang'anyiro.
Yes.
Hiyo inaweza isitoshe pia, kwa sababu pia inategemea na wakati huo kuna ajenda gani. Unajua haya mambo tulishapata kuyaona, nafikiri kwa mwaka gani 2012, Barack Obama agombea na Mitt Romney. Mitt Romney alikuwa anakimbiza kimbiza tu mpaka ilipotokea kimbunga tu fulani. Kile kimbunga kikabadili upepo kulingana na watu walivyoona jinsi ambavyo Barack Obama alionyesha kama vile anajali kuhusiana na watu kuliko masuala mazima ya uchaguzi.
Ah.
Kwa hiyo kuelekea 2024 tuna mwaka mzima hapa, hali ya uchumi itakuwa vipi? Unajua hali ya usalama itakuwa vipi? Kunaweza kuwa kuna skendo gani ambazo zimeamka pale? Watu watakuwa wanahisi future yao iko vipi? Hapa tunazungumzia tayari tuna watu wazee zaidi. Sijui unajua Tunamzungumzia Joe Biden ambaye tayari ameshavunja rekodi ya kuwa rais mzee katika awamu yake ya kwanza, anategemea kuingia katika muhula wa pili.
Yeah.
Alafu anafuatiwa na Trump ambaye na yeye tayari nafikiri by that time atakuwa ameshafikia umri ambao Joe Biden alikuwa nayo wakati anaingia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ina maana na yeye akiingia atakuwa ni mmoja kati ya viongozi wazee zaidi kupata kugombea. Kwa hiyo vipo vitu vingi ambavyo vitatufanya tuiwaze sio tu Donald Trump kurejea, lakini siasa kwa ujumla, kwamba hatuna mtu wa kizazi cha tofauti na hawa oldies ambao anaweza kaja na kufanya kitu nchini, bado anaweza kawa na uongozo kuelekea mabadiliko yote ambayo yanatakiwa yatokee hivi sasa. Bado tutegemee hawa wazee wawili.
Nimeshangaa kumeona CNN nikaona maraisi wa Republican ambao tayari wameshatangaza kwamba watawania. Kuna Donald Trump na kuna Mhindi mmoja amemsababisha mtangazaji mmoja kufukuzwa kazi, Don Somebody.
Ni hali, yes.
Kama Mhindi fulani hivi, naye pia naona ametangaza nia.
Nikki Haley.
Lakini huoni majina makupwa zaidi tu ya Donald Trump.
Yeah.
Kasema hii viko vipi?
Muda
Muda bado eh? Okay.
bado. Kuna vitu vingi sana. Kuna upepo ambao unapimwa sasa hivi. Nilitegemea mambo watu wangeanza kutangaza baada ya uchaguzi wa katikati ya muhula.
Yeah.
Unajua Marekani kuna uchaguzi wa wawakilishi ni kila baada ya miaka 2.
Mm-hmm.
Ma rais ni kila baada ya miaka 4. Hapo kuna na baadhi ya magavana na nini, alafu ma senator ni miaka 6. Kwa hiyo nikajua katikati ya muhula, kwa maana uchaguzi wa mwaka 2022, nikajua kwamba baada ya Republican kutofanya kama tulivyofikiria, labda ngoko na watu wengi kusema kwamba mnaona sasa huu ni wakati wa kufanya, lakini mageuzi hayakufanyika.
Mm.
Kwa hiyo imekuwa bahati mbaya sana kwamba Mpaka sasa, lakini tunajua ama tunaweza tukaona ni wakina nani wako pale.
Yeah.
Kuna Ron DeSantis, nafikiri bado yuko anapima maji sasa hivi kuelekea kwenye primaries ambazo zitaanza.
Ah.
Kwa hiyo yule ndo anaonekana pia anaweza akawa mpinzani mkubwa sana. Mpaka sasa hajasema chochote na Trump yuko sawa. Changamoto tu ni kwamba DeSantis akiamua kuingia atakuja na sera gani, atakuja na kitu gani, atamcounter Trump kwa namna gani.
Yeah, okay.
Lakini lazima wajue kwamba kabla ya kufika uchaguzi mkuu kwa general election kuna Trump. Trump mwenyewe tu peke yake ni kama uchaguzi ambao wao wanatakiwa wajifikirie mara kadhaa. Naona kwa Democrats naona ni kama vile hakuna ubishi kwamba kama kweli Trump ndiye mgombea basi wataenda tu na Biden, kwa sababu ndiye mtu ambaye wanaweza wakaendana.
Yeah, okay.
Biden ni mwaga mboga ni mwaga ugali, unajua. Kwa hiyo kwa Trump ambaye kidogo anaonekana kama msema ovyo, nafikiri Biden ndo anaweza akawa choice ambayo atapambana naye.
Okay. Okay. Na serikali ya Biden inazungumziwaje? Inafanya vizuri kweli?
Pia nategemea unaongea na nani, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaona kuna vitu ambao walifanya.
Yeah.
Hata serikali ya Trump haikufanya vibaya sana.
Okay.
Siamini kama ilipewa credits vile vile kulingana na watu ambao walikuwa wakifikiria, hasa watu kutoka upande wa huku. Unajua kuna kiongozi mmoja alipata kusema kwamba tunawachukia watu kwa sababu watu wajui na hatutawajua kwa sababu tunawachukia. Unajua hiyo nafikiri imekuwa dhahiri zaidi kwa Trump. Kuna baadhi ya mambo ambayo ameyafanya ni yale ambayo Watanzania wako wakialilia hapa wakitamani hata rais wetu Marehemu Magufuli afanye. Masuala fulani ya utaifa, tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu hakuvifanya labda au hakuvisema katika namna sahihi, lakini bado mtazamo wake ulikuwa ni mtazamo ambao naamini nchi yoyote ile ingetaka. Na ndio maana alipata kura nyingi na bado kuna watu wanaamini kwamba anachokifanya ni sahihi. Serikali ya Biden, yes, ina takwimu zake, lakini struggle is real.
Yeah.
Yeah, hali ya maisha pale bwana bado ni ngumu. Kwa hiyo nikimsikia mtu anasema kwamba mambo yako sawa na kuelewa katika engo gani na kuelewa, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanavihofia leo kuliko mkakati wao kwa miaka 5 6 ijayo, unajua.
Okay.
Kwa hiyo masuala mengine, ajira, usalama mipakani na vitu kama hivyo, kumekuwa kuna kutetereka pale, na tutaona ni nani anaweza aka defend. Unajua kwenye siasa nafikia stage kuna nani mbili tu. Sisi kwenye Mascom tunaambiwa kuna kusema ukweli kamili, nusu ukweli, kuna kutokusema ukweli hata kama udanganyi na kudanganya. Sasa kwenye siasa hizi mbili za mwisho hizi ndio tutaona nani anaweza akasema nusu ukweli zaidi na nani anaweza akadanganya kidogo, ili kuhakikisha kwamba anatetea ajenda zake.
Trump alikuwa anachukiwa sana na Black Americans. Hope ilikuwa ni Biden na ndio hivyo akachukua, lakini sasa hivi nikipita kwenye page za ambazo kuna Wamarekani weusi wengi, The Shade Room na kwingine, story yote ya Biden kama hawamuelewi tena huyu mzee, sijui kawakosea nini.
Kuna msemo wa Kiingereza unasema kwamba like expectation is mother of all complaints. Yeah, kwamba yeah, tuliona hata kwa Barack Obama watu weusi walifikia stage waka kama vile wanamtukana kwa sababu yani si kwamba anaingia Biden basi jamii nyeusi mambo yatakuwa yamenyoka, la hasha.
Matarajio yalikuwa makubwa sana.
Bado kuna vitu ambavyo ni lazima vifanyike na bado kuna vitu ambavyo viko ndani yenu. Yani mnaweza mkaletewa program bado nyinyi mtatakiwa mfanye kazi na mambo kama hayo.
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo kweli labda walivitegemea na havijaja. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unajua kabisa kwamba hata na nyinyi mtakiwa mfanye kazi na venyewe havijafanyika. All in all, nafikiri pia kuhusiana na Trump na Biden watu wengi sana waliongozwa na hisia kuliko uhalisia.
Ah.
Kwa hiyo hili binafsi niliona, yes, hili binafsi pia niliona.
Mhemko ulikuwa mwingi sana.
Kwa hiyo matumaini yakawa makubwa sana, si kutokana na uhalisia lakini just hisia.
Ah. Okay. Marekani haishi kwenye headlines.
Yeah.
Kijana kaua watoto wanne darasani, sijui mass nini, yes.
Mass shootings.
Na matumizi ya silaha ni kitu ambacho kila siku haipiti wiki utasikia kitu kama hicho. Nini hasa, kwa nini hivi vitu viko huko zaidi Marekani? Hamna nchi nyingine zaidi ya Marekani yenye visa vya aina hii.
Kwa sababu ya silaha kuwa nyingi.
Ah, okay.
Na nasema hivyo wengine wanaweza wasikubali na mimi, lakini ndio kweli. Kuna ule msemo kwamba kama kitu pekee ulichonacho ni nyundo, kwako kila kitu kinaweza kuonekana kama msumari. Unajua?
Lazima upige tu.
Utagonga tu.
Yeah.
Na nafikiri katika sehemu ambazo wanaume wapigani sana ngumi hivi hivi street ni kule, kwa sababu viganzi vinafanya kazi sana.
Anazo tu hapa.
Na ile ni rahisi, ile ni njia rahisi na pengine ya kivivu zaidi ya kumdhuru mwenzako.
Yeah.
Kwa drive by shootings inakuwa nyingi, kulipizana kisasi kwa ajili ya hivi inakuwa nyingi. Lakini kuna bunduki mzee.
Nyingi sana.
Kuna bunduki.
Marekani nafikiri bunduki za kiraia zilizomo katika miliki ya raia ni nyingi kuliko idadi ya nyumba zilizopo Marekani.
Ah.
Unaona? Na mass shooting ni nyingi sana. Nafikiri kufikia mimi mara ya mwisho nimeangalia kulikuwa kuna mass shooting, na tunapozungumzia mass shooting ni pale ambapo zaidi ya watu wanne wamepigwa risasi kwa wakati mmoja.
Yeah.
Yes, na tuna average 1.5 kwa kila siku mass shootings.
Ah.
Kuna mass shooting nyingi Marekani kuliko idadi ya siku ambazo zimeshapita kwa mwaka huu.
I see.
Kwa hiyo ukiingia kwenye sehemu kama gun, nafikiri ni Gun Violence Archives, kuna mtandao ambao una track.
Yeah.
Yani sasa hivi ikitokea tu tap, watu wameshaweka, yeah, watu wameshaweka.
Wanayo.
Ukiingia pale watakwambia mpaka kufikia siku ya 100 unakuta kuna mass shootings 150. Sio mauaji, hizo ni mass shootings.
Mm.
Na pia homicide na suicide ni nyingi sana. Ni kwangu mimi nafikiri ule wepesi wa kuwa na ile dhana. Ni kweli kuna changamoto kadhaa, kuna mtu anaweza kuwa na changamoto za kiakili, lakini kama anapata trigger sasa hivi ya kumfanya ajichukie au akuchukie na kitu ikampelekea kwamba wacha ni mdhuru na bastola iko pale, yeah, hapati muda sana wa kujaribu kujifikiria.
Mm. Yeah, faster.
Hii ni tofauti ya kama niamke nimfuate, nitampiga, atanirudishia, amna.
Oh.
Hii unajua kabisa kwamba nikimpatia amki.
Yeah.
Kwa hiyo unaona baadhi ya mambo, lakini ni tamaduni, namna sheria za kuweza kumiliki hizo guns. Kwa ufupi, kuna kamwanya fulani katika haya mambo ambayo I hope wangeweza kushughulikia, kwa sababu hali inatisha.
Yeah.
Sisi tunaacha watoto wanakwenda shule, wakati mwingine unakuwa na wasiwasi sana, kwa sababu inatokea kote.
Mm. Yeah.
Wanapigwa watu shuleni, wanapigwa makanisani, wanapigwa misikitini, kwenye masinagogi. Kwa hiyo ni kama vile hakuna sehemu ambayo unaweza kusema kwamba hapa ni salama katika masuala haya. Yoyote anaweza kufanya chochote ukajikuta ameingia kwenye record
Ukitaka bunduki siku hiyo unaipata hela yako tu.
kulingana na jimbo. Narudi kule kule kwenye ile swala.
Ah.
Kuna baadhi ya majimbo lazima wasubiri.
Okay.
Serikali ya shirikisho imejaribu sana kuweka utaratibu wa watu angalau wasubirie subirie, lakini si kila mahala. Kuna mahala ambapo ukifika ni kwamba unaweza ukaingia tu dukani alafu ukatoka nayo.
Mhm. Kama ununua simu.
Ukaingia nini simu. Simu complicated hivi.
Eh?
Yaani kuna baadhi ya sehemu unaingia, unafanya manunuzi na kutoka. Ila kidogo unaanza kuona kwamba kunaanza kuja na ile makubaliano ama mtazamo pamoja kwamba tunahitaji kufanya kitu kuhusiana na hii, kwa sababu it's too much, na Marekani huwa inawagusa sana hasa inapohusisha watoto.
Okay. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia watoto wakipigwa pigwa sana kwenye mashule huko na nini.
Sana sana.
Yes, kwa hiyo hii kidogo imesababisha hata Joe Biden anapozungumzia kuhusiana na reforms na nini, kama vile watu wanaanza kumuelewa hasa katika majimbo kama majimbo yale ambayo yako chini ya chama cha Republicans, kwa sababu wanaamini kabisa katika marekebisho ya pili ya katiba ya Marekani ambayo inampa mtu haki ya kumiliki silaha.
Mhm. Well, kuna mauaji ya watu weusi vile vile ambayo Black Americans wamekuwa wakilalamika sana. Kuna page ya jamaa yangu mmoja anaitwa Sean King. Sean King Samba ni mixer Marekani mweusi na mama yake mzungu au baba yake mzungu. Amekuwa akiripoti sana kuhusiana na mauaji ya watu weusi na masuala ya ukatili wa polisi na vitu kama hivyo. Yenyewe ikoje? Ni hawa tunaowafollow na yakuza zaidi ama ni hatari kiasi hicho? Maana watu wanasema naogopa hata kutembea. Marekani ni hatari kiasi hicho kwa mtu mweusi?
Yeah, katika baadhi ya maeneo.
Ah.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo ni hatari. Lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo pia ukiangalia ile kitu inaitwa black on black crimes pia ni kubwa.
Yeah. Oh, yeah.
Yani, yeah.
Kama Chicago nasikia ni balaa.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba na hili baadhi ya watu najua huwa hatulizungumzi kwa sababu sijajua kwa nini, lakini ukiangalia mauaji ya watu weusi kutokana na watu weusi bado unakuta ni makubwa sana.
Yeah.
Unajua jamii yenyewe sisi tunauana sana.
Yeah.
Lakini bado huwa inauma tu pale pale, sio tu, lakini huwa inauma pale unapohisi kwamba mtu mwingine ameuawa na mtu wa rangi nyingine. Nafikiri hapa ni dhana ya sababu ya kuuawa kuliko ukweli tu kwamba fulani ameuawa.
Aha.
Unajua wale wanaweza kuwa wamepigana risasi kwa sababu tu ya ugoni au nini, hivyo kibiashara, mapenzi, biashara, ikaeleweka. Lakini inaonekana labda au angalau kwa mtazamo ni kwamba inapotokea weusi kutokana na watu weupe basi ni dhana ya ubaguzi. Kwa hiyo si kwamba watu weusi wengi wanakufa ama asilimia kubwa ya weusi wanaouawa ni kwa sababu hiyo, la hasha.
Mhm. Mhm.
Ila tu ni ile dhana ya kwamba nafikiri mtazamo mkubwa ni kwamba haya hutokea kwa wale weusi wanaouawa na weupe kwa sababu ya Ubaguzi ama mtazamo tu.
Kuna video wanazitazama mtandaoni za wanawake wabaguzi wa kizungu wanaitwa Karens. Unaona kabisa ana chuki akimwona mtu mweusi, yani anapagawa kabisa yani. Hii ikoje? Yani kuna watu wako hivyo kwamba yani anakuchukia tu kwa sababu ni mweusi.
Yeah. Kwa bahati mbaya sana. Wapo, sijabahatika kukutana nao ana kwa ana, lakini wapo.
Yeah.
Nafikiri ni swala la malezi.
Yeah.
Wapo ambao nafikiri kwa mmoja tu ambaye nilipata kukutana naye, yeye sidhani kama alikuwa na chuki moja kwa moja na mimi, lakini kwa wakati fulani kuna mtu mweusi alikuwa amefanya kitu, lakini comment aliyoitoa ile ukajua kwamba kumbe huyu ndani yake kabisa ndivyo anavyotufikiria, unajua.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ile anasema kwamba ukitaka kumjua mtu kiukweli kweli, au amekukasirikia sana au amelewa, hapo ndo kutakuwa kuna bonge la changamoto. Yeah.
Okay. Mnaishi nao lakini.
Tunaishi nao, tunalazimika kuishi nao. Yaani sio kwamba tunaishi nao, wengine sio kwa utashi, lakini ndio hivyo, unalazimika sometimes kuishi nao.
Okay. Okay. Aha.
It is what it is.
Kuna majimbo gani ambayo yani watu weusi ni nadra sana kuwakuta kule Marekani?
Labda sijatembelea hata majimbo ya kusini ambayo watu walikuwa wakizungumzia kwamba waliathirika sana na ubaguzi, sijui Alabama na wapi, wapo, sio tu watu weusi lakini mpaka wa Tanzania, unajua wapo. Labda niseme kwamba hata katika baadhi ya majimbo maeneo ya mashambani, naamini hayo ndio unaweza kukuta kwamba kidogo watu wengi wamekuwa ni watu wa jamii moja, lakini karibu katika kila majimbo watu weusi wapo, idadi ya kutosha, hasa katika maeneo ya mijini.
Okay. Yeah.
Kwa zile metropolitan zimechanganyika sana. Kadri unavyoondoka mjini kuelekea vijijini, that's a different story. Sasa kule ndo unakutana na natives wale ambao unajua mibike mikubwa nini.
Yeah.
Sasa unaweza kuwa na drive siku moja nilikuwa na drive, sijui nilikuwa natoka jimbo gani, nilikuwa naendesha tu afu nikafika sehemu nikasema niende nikajisitiri hapa, nichukue na maji, yani unafungua mlango hivi afu ukiingia mle ndani, of course kila kitu unaona kinapanda kilikotoka yani. Yani unakutana na yale mapokezi tu. Hawajasema kitu na inawezekana hawakudhani vyovyote, lakini wewe tu kujihisi kwamba mbona niko peke yangu hivi?
Wanavyokuangalia tu.
Unajua yani nikipita hapa hapo hapo tu, yani kama kiu inakata, kama ulikuwa unataka kwenda haja, kila kitu kinaonekana bado una masaa kadhaa mbele, unajua.
Sio mahali pako hapa.
Unahisi sio mahali pangu. Si lazima kwamba wao walikuwa wakikudhania hivyo, lakini unaingia tu sehemu unagundua kabisa kwamba boy, I'm different.
Yes. Yeah.
Yeah.
Okay. So hii part 1 na Bandio ilikuwa nitaka iwe ya vitu ambavyo ni skills zaidi, ujuzi tumejifunza kuhusiana na masuala ya anga, Marekani ilivyo, ubaguzi, uchumi, siasa na vitu kama hivyo. Part 2 tunalainisha kidogo, tunaingia kwenye media, lakini vile vile tutazungumzia masuala ya muziki, au sio? Kuna wakati nilimtafuta Bandio aniambie story fulani hivi kuhusiana na wasanii wetu wanavyokwenda huko afu shows na flop. Hatukupata muda mzuri wa kuzungumza, lakini leo niko naye hapa, nadhani atatueleza hali ikoje, lakini pia tufanyeje ili tuwe kama vile wa Nigeria na wanavyofanya, wajaza ma stadium na vitu kama hivyo. So we'll be back.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.